Mgawanyiko usio wa kawaida umeripotiwa ndani ya baraza la wataalamu wa Iran, chombo cha juu zaidi cha wanazuoni wa kidini nchini humo. Takribani theluthi mbili ya wajumbe wa baraza hilo lenye wanachama 88 waliotoa fatwa ya kidini inayotaka kuuawa kwa rais wa Marekani Donald Trump na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Fatwa hiyo ilieleza kuwa ni wajibu wa Waislamu kuwaua viongozi hao wawili iwapo watapata fursa ya kufanya hivyo. Hata hivyo, uongozi wa baraza la Waislamu umeitaja fatwa hiyo kuwa isiyo ya kawaida, ukisema maudhui yake yanahitaji mjadala na uchambuzi zaidi. Fatwa hiyo iliyotolewa na wanazuoni wenye msimamo mikali ilijumuishwa katika barua iliyotumwa kwa umma wa Iran. Barua hiyo pia ilisema kuwa Tehran haipaswi kukubali kufunguliwa kwa mlango wa Hormuz wala kujadili mpango wake wa nyuklia katika mazungumzo na Marekani. Hii ni NNG TV, mimi ni Abdul Majid. Kwa habari kamili kuhusu sakata hili, endelea kuwa nami. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.